Habari ya wakati huu na karibu sana katika taarifa ya habari. Mimi ni Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi na tuanze kwa muhtasari.
Kwa tumeongeza bilioni sasa hivi karibu 94.
Bandari yatoa tathmini yake ya utendaji mwaka 2016-17 yaonyesha kutetereka.
Kitabu hiki kimejaribu kueleza.
CAG mstaafu aja na kitabu cha uwajibikaji ndani ya kalamu isiyo na wino kunani?
Walikamatwa na jumla ya kuna misokoto ya bangi, yani tunaita kete 70.
Polisi Tabora yawashikilia wanawake watatu wakidaiwa kuwauzia bangi wanafunzi.
Na sasa ni ruksa kwa Rais Museveni kuendelea kubaki madarakani nchini Uganda ama la.
Karibu tuanze na taarifa hii ya bandari ya mamlaka ya bandari nchini TPA ambayo imetoa tathmini ya utendaji wake katika kipindi cha miaka mitano ambapo inaonyesha kulikuwa na kutetereka kwa kukusanya mapato katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016-2017 kabla ya hali kuwa bora zaidi mwaka 2017-2018. Tathmini hiyo inaonyesha katika kipindi cha mwaka wa fedha 2017-2018 TPA imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 828, wakati kwa mwaka wa fedha 2016-2017 walikusanya zaidi ya shilingi bilioni 734 kwa meli 2983 zilizoleta shehena hapa nchini. Mkurugenzi mkuu wa TPA Mhandisi Deusdedit Kakoko amesema kupanda na kushuka kwa makusanyo ya mapato hayo kumetokana na hali ya biashara, lakini kwa sasa wanaendelea kuboresha mazingira. Mwenzetu Esther Marisa ana taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa TPA Mhandisi Kakoko mapema Ijumaa anakutana na wanahabari akiwa na nyaraka zake kadhaa zikionyesha makusanyo yaliyofanyika, huku kila mwaka kukiwa na ongezeko la mapato tangu mwaka wa fedha wa 2013-2014. Bandari ya Dar es Salaam, kwa mujibu wa tathmini hiyo, kumekuwa na ongezeko la shehena katika kipindi cha miaka mitano.
Bilioni 828.289 ukilinganisha na takriban bilioni 734.930 ya mwaka 2016-17. Ni kati ya maongezeko makubwa ambayo hayajawahi kutokea kati ya mwaka na mwaka. Kwa hiyo tumeongeza bilioni sasa hivi karibu 94, wakati ule tuliongeza bilioni 31. Na kabla yake kwa maana 14 15 ambayo tumesema ndio ilikuwa na kilele cha shehena, tulikuwa tumekusanya karibu bilioni 679.316. Huo ni ukomavu unaokuwa umejitosheleza.
TPA imekiri bado kumekuwepo na upungufu wa meli zilizohudumiwa katika bandari kuu na mwambao kwa wastani wa asilimia 3.2 kwa mwaka, wakati ukubwa wa meli GRT ukiongezeka kwa wastani wa asilimia 1.3 kwa mwaka.
Kama iliyopita tulikuwa na kitu tulichokiita taharuki ya kupungua kwa meli. Ilikuwa ndio mjadala mkubwa sana wa wadau wote wanaohusika na bandari wakiwemo Watanzania kwenye umma, kwamba ni afadhali tupate meli moja tu au nusu ya meli inayolipa zile tozo na kodi zinazotakiwa kuliko meli milioni 1 ambazo zote zinapita tu unaziona kwa macho. Hiyo ndio ilikuwa mwongozo. Lakini tukasema kwamba tunapopata meli milioni zinazolipa basi inakuwa ndio lengo, lakini isipopatikana basi. Kwa hiyo nifurahi kusema kwamba kwa ujumla tumekuwa sasa na ongezeko la meli ambazo meli tulizozipata sasa zinawiana na meli tulizokuwa tunazipokea mwaka wa fedha 2014 2015.
Mamlaka hiyo inatoa huduma kwa wateja wa nchi ya Burundi, Rwanda, DR Congo, Uganda, Malawi, Zimbabwe, huku mamlaka ikiwa ina wafanyakazi 2650 ambapo mahitaji ya wafanyakazi ni 3930 na kujizatiti katika suala zima la ulinzi wa mali za wafanyabiashara. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mkaguzi na mdhibiti mkuu wa mstaafu wa hesabu za serikali Ludovick Utouh amesema suala la uwajibikaji sio la mtu na taasisi moja, bali ni wajibu wa kila mtu kukubali majukumu na kuyatekeleza ipasavyo, kitu ambacho kitaharakisha upatikanaji wa maendeleo. Utouh ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizindua kitabu chake alichokiita Uwajibikaji ndani ya Kalamu Isiyo na Wino, alichokiandika kwa lengo la kutoa elimu ya uwajibikaji kwa jamii, akirejea shughuli za CAG alizokuwa akizifanya. Upendo Michael amehudhuria uzinduzi wa kitabu hicho.
Ludovick Utouh kwa sasa ni mstaafu baada ya kumaliza kuhudumu katika nafasi ya CAG, ambapo anakumbukwa kuhusiana na sakata la kaunti ya Tegeta Escrow, kitu kilichomfanya akiri akiwa madarakani alikuwa na nyakati mgumu. Uzoefu huo ndio unampa ujasiri wa kuandika kitabu hiki ili atoe maoni yake, na hapa anakiri ukosefu wa uwajibikaji umekuwa chanzo cha kupoteza fedha nyingi, ikiwemo malipo ya bilioni 19.5 walizolipwa watumishi hewa.
Hizi pesa ambazo zilikuwa zinalipwa bila kuwepo na dhamani yoyote, sasa hizi pesa hizi si ndio zinaenda jamani kusaidia serikali kufanya haya mambo serikali inafanya? Naamini kwamba escrow ilikuwa ni wizi, na hivyo serikali ya awamu ya tano ilipoanza kulishughulikia issue ya escrow again, ni kitu ambacho kimenipa faraja ya ajabu sana.
Utouh akatumia nafasi hii pia kueleza faida ya kitabu hiki pamoja na kilivyochanganua uwepo wa ofisi ya CAG na shughuli zake.
Kitabu hiki kimejaribu kueleza, ukienda kwenye nafikiri sura ya 4 inaelezea dhana ya uwajibikaji ni nini. Ili mtu ujisikie unawajibika, unapaswa ufanye nini, kinaeleza. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba kitabu hiki kisomwa na kukawa na uelewa wa ziada wa hii dhana, si ndio? Matarajio yangu ni kwamba tutaona kuboreka ama kuongezeka kwa uwajibikaji katika jamii ya Watanzania.
Uzinduzi wenyewe umehudhuriwa na watu kadha, ambapo kila mmoja amepata nafasi ya kueleza faida atakazozipata kutokana na kitabu hicho.
At least tumepata mtu ambaye ametuonyesha mfano mzuri, na tunamshukuru sana Mr. Utouh kwa kutumia muda wake kuweza kufanya jambo kama hilo. Unajua jambo la uwajibikaji zaidi kwa matumizi ya mali ya serikali ambayo ni pesa pamoja na vitu mbalimbali ni jambo muhimu sana.
Ni taarifa ya mwenzetu Upendo Michael. Uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Buyungu pamoja na wa zaidi ya kata 70 unatarajiwa kufanyika mwezi ujao, ambapo kwa sasa maandalizi yake yanazidi kupamba moto kwa vyama mbalimbali vya siasa kuendelea na kampeni zao za kuwanadi wagombea. Hivi sasa tunaungana moja kwa moja na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Dr. Athmani Kihamia akiwa Arusha kuzungumza naye yanayojiri katika uchaguzi huo mdogo na pia mambo ambayo yanaihusu tume yake. Dr. Athmani Kihamia, habari ya wakati huu kutoka Arusha? Bado hajawa tayari, lakini atakapokuwa tayari tutaungana naye kutoka huko Arusha. Tuelekee mkoani Tabora ambapo polisi katika mkoa huo inawashikilia wanawake watatu kwa tuhuma za kuwauzia bangi wanafunzi wa shule ya sekondari Kanyenye iliyopo manispaa ya Tabora ambao wanadaiwa kutoroka darasani muda wa masomo na kwenda kununua dawa hizo za kulevya. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Tabora ACP Emmanuel Nley amesema kukamatwa kwa wanawake hao Maimuna Shaban, Mariam Jumanne na Tausi Maulid ni matokeo ya mtego uliowekwa na polisi baada ya kupata taarifa kwa raia wema juu ya wanawake hao kufanya biashara ya bangi katika kata ya Ng'ambo manispaa ya Tabora. Kamanda Nley amesema wakiwa kwenye mtego wa kuwakamata watuhumiwa hao ndipo walipowaona wanafunzi wa shule ya sekondari Kanyenye wakienda kununua bangi na wakawakamata.
Hawa wakina mama walikamatwa na jumla ya kuna misokoto ya bangi, yani tunaita kete 70 ambavyo walikuwa Wanawauzia wanafunzi wa sekondari ya Kanyenye. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo, basi nao waliweka mtego mkali wa kitaalamu wenye weledi na hatimaye kuwakamata hao akina mama wakiwa katika harakati za kuwauzia wanafunzi bangi hiyo. Wanafunzi waliouziwa bangi hiyo ni wanafunzi wa darasa la form 1 na form 2. Wana umri kati ya miaka 16 na 17. Vile vile taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wengine ni wateja wakubwa na wanavuta bangi. Lakini wakina mama hawa ni watu ambao tulikuwa tukiwatafuta kwa muda na tumewatafuta na tumewapata kwa mtego, kwa taarifa za siri sana.
Kufuatia tukio hilo, polisi imewaonya wakina mama wanaofanya biashara ndogo ndogo za kuuza chakula kwa wanafunzi shuleni hapo kuacha mara moja kuuza bangi tofauti na ruhusa ya biashara waliopewa.
Ninawatahadharisha wakina mama wanaouza vyakula, wanaouza maji, wanaouza karanga na vitu mbalimbali kwenye shule, katika maeneo ya shule, wasiuze bangi na madawa kulevya, kwani wakifanya hivyo sheria itachukua mkondo wake, ikiwa na pamoja na jeshi la polisi tawakamata.
Rais Yoweri Museveni wa Uganda sasa anaweza kuendelea kutawala. Na niwe radhi story, taarifa hiyo haijawa tayari kwa sasa. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amezindua utoaji wa mapendekezo au maoni ya mpango mji kwa jiji la Dar es Salaam utakaotumika kwa kipindi cha miaka 20 ijayo. Mpango mji mpya kwa jiji la Dar es Salaam unaletwa baada ya ule wa awali kumalizika muda wake, kwani ulianza kutumika mwaka 1979 na ulishafikia ukomo wake mwaka 1999. Esther Malisa anaeleza zaidi.
Jiji la Dar es Salaam ndio mji wa kibiashara kwa sasa, lakini shida kubwa iliyopo ni kutokuwepo kwa mpangilio sahihi wa ujenzi, hali inayosababisha uwepo wa ujenzi holela. Kosekana kwa mpango miji mpya kunafanya wizara chini ya Waziri Lukuvi kuja na mpango mpya wa kuanza kuchukua maoni, ambapo akawasihi wananchi kutonunua wala kuendeleza maeneo bila kuwasiliana na wataalamu.
Serikali haitanyang'anya nyumba ya mtu, haitavunja nyumba ya mtu, wala haitamfukuza mtu. Na uendelezaji si wa serikali. Serikali haitaendeleza, haitajenga majumba, haitafanya lolote. Na kama kuna upanuzi wa barabara kwa mujibu wa master plan, sasa maeneo mengine yatapanuliwa kinyume cha sheria zilizotungwa mwanzo, wananchi watalipwa fidia. Wewe unayetaka kujenga hoteli katika eneo hilo lililopangwa hoteli, utaingia ubia na wananchi wale, au utawanunua, utawalipa fidia, wataondoka huko wakicheka, wakakuachia lile eneo, utajenga hoteli. Kama una nyumba Manzese leo lakini imebomoka, utatakiwa sasa uambiwe na watu wa manispaa au ukaulize kwanza manispaa, nijenge kitu gani?
Mpango huo ulianza kuandaliwa tangu mwaka 2012, lakini ulicheleweshwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo upigwaji picha za uchambuzi za kuonesha kila eneo na hali ya ukuaji wa jiji endelevu, ambapo wananchi wakatoa maoni juu ya utekelezaji wake.
Kuwalipa kwao wasiwaachie tu watu wa chini, kwa sababu kuna ile kukadiriwa kulipwa. Ina maana lazima serikali ifuatilie mtu alipo kiuhalali, ili yani ile hela imwezeshe akajenge sehemu husika, na sehemu atakayopelekwa iwe sehemu ambayo viwanja vimepimwa, sio ujenzi holela tena, afu baadaye tena miaka ikipita wanataka tena kubomoa.
Tunaweza tukavunjiwa leo, alafu hiyo barabara anayosema si ni master plan nachukua miaka 7, miaka 10, na muda mwingine tunasahau kabisa hisi.
Mkurugenzi wa mipango miji na vijiji wa Wizara ya Ardhi, Profesa John Lupala, amesema kwa sasa wanakusanya maoni kwa wadau na baadaye kwa wananchi kabla ya kupitishwa na wizara. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Bado upo nasi katika Azam News. Mimi ni Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Watoto 9 wafanyiwa operesheni ya kufunua vifua katika taasisi ya Jakaya Kikwete.
Na Jumatatu ijayo wa Zimbabwe kuamua nani kuwa rais mpya wa taifa hilo.
Naam, karibu bado ungali nasi katika Azam News. Taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kwa kushirikiana na madaktari kutoka shirika la Chain of Hope la nchini Uingereza wamefanya upasuaji wa kufungua kifua kwa watoto 9 wenye umri wa miezi 3 hadi miaka 17, tiba inayofanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini. Katika kambi hiyo ya juma moja inatarajiwa kushuhudiwa watoto 11 wakifanyiwa upasuaji huo, huku lengo likiwa ni kubadilishana uzoefu na madaktari bingwa wa moyo wa hapa nchini na wenzao kutoka Uingereza. Rahabu Fred anaeleza zaidi.
Madaktari wamekuwa katika kibarua kwa juma moja sasa wakifanya upasuaji wa moyo kwa kufungua vifua, ambapo walengwa hapa ni watoto. Na kwa mujibu wa takwimu, watoto hawa wangelazimika kutumia shilingi milioni 300 kama wangepelekwa ughaibuni. Lakini sasa imekuwa tofauti, ambapo mkurugenzi wa JKCI Profesa Mohamed Janabi anasema watoto waliozaliwa na tatizo hilo ndio watafanyiwa upasuaji, huku pia akieleza changamoto zilizopo ikiwemo wazazi kukosa fedha za matibabu.
Uwezo mdogo wa wananchi kuchangia, na bahati mbaya upasuaji wetu hapa ni tofauti sana na hospitali zingine, kwa sababu sisi inabidi tununue vifaa ili kufanya huo upasuaji. Kwa vifaa vinabidi vipatikane kabla ya kufanya upasuaji. Kwa kuna gharama hiyo, na serikali haiwezi kubeba kila kitu.
Ukosefu wa fedha ukasababisha watoto wawili washindwe kufanyiwa upasuaji, lakini wanajitokeza wasamaria wema kugharamia matibabu hayo.
Kupitia njia hii nimeweza kuokoa fedha za serikali ambazo zingegharimu kumtibu kila mtoto wangeamua kupeleka nje ya hospitali, nje ya nchi kwa matibabu. Gharama ya matibabu kila mtoto akiwa nje ya nchi kwa siku 14 ni karibu milioni 30. Si hivyo tu, kwa kuamua kufanya upasuaji huu hapa nchini, mmeongeza faraja kwa watoto wetu. Mmewawezesha ndugu na familia kuwa karibu zaidi na wagonjwa wao, tofauti na hali ambavyo ilikuwa kama upasuaji huo ungefanyika nje ya nchi.
Tumezungumza na mzazi mmoja wa watoto waliofanyiwa upasuaji kwenye kambi hiyo.
Namshukuru huyo Mama Majaliwa, Mungu ambariki kwa kweli, abariki na watu wote walionitolea kutolea wote watoto hawa wawili. Kweli tumeteseka sana, tumehangaika sana, lakini Mungu ni mwema, tunawashukuru. Mungu azidi kuwabariki na kuwatetea.
Takwimu zinaonyesha jumla ya watu 18,000 hufariki kila mwaka duniani kote kutokana na maradhi ya moyo.
Sasa turejee katika taarifa yetu ya awali ya uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Buyungu pamoja na wa zaidi ya kata 70 ambao unatarajiwa kufanyika mwezi ujao. Kwa sasa maandalizi yake yanazidi kupamba moto kwa vyama mbalimbali vya siasa kuendelea kampeni zao za kuwanadi wagombea. Na hivi sasa tunaungana na moja kwa moja na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Dr. Athumani Kihamia akiwa Arusha. Tuzungumze naye yanayojiri katika uchaguzi huo mdogo, lakini pia mambo ambayo yanayohusu ofisi yake. Dr. Athumani Kihamia, karibu sana kutoka Arusha, na pengine tuanze kwa swala hili la uchaguzi huu ambao sasa ni wa kwanza kwako ukiukuta katika ofisi za NEC. Lakini aliwahi kusikika mmoja wa maafisa wa Chadema akisema kwamba wanashiriki uchaguzi huu kwa lengo la kupima utendaji wako. Katikati ya upimaji huu unaotajwa na Chadema, mmejiandaa vipi na uchaguzi huu mdogo?
Asante sana. Uchaguzi huu kwa sasa hivi unaenda vizuri, kwa maana mchakato uliokuwepo kwa sasa hivi ni kampeni za uchaguzi zinaendelea na zitakoma mnamo tarehe 11 Agosti mwaka huu, ambapo siku ya tarehe 12 itakuwa ni uchaguzi. Kwa sasa hivi zoezi linaloendelea pia ni usambazaji wa vifaa vya uchaguzi katika jimbo la Buyungu pamoja na kata zote zenye uchaguzi. Hapo mwanzo zilikuwa kata 77, lakini baadaye zikabaki kata 47, lakini sasa hivi zimepungua tena. Kata zenye uchaguzi ni 38 tu. Kwa hiyo kata 39 uchaguzi wake hautafanyika kwa sababu
Karibu tena katika taarifa ya habari, bado upo nasi Raymond Nyamwihula na Fatma Almas Nyangasa. Zaidi ya raia milioni 5 wa Zimbabwe wanatarajiwa kupiga kura Jumatatu ijayo katika uchaguzi wa kihistoria ambapo kwa mara ya kwanza tangu taifa hilo kuasisiwa kwake mwaka 1980 ni mtu mmoja pekee aliyewahi kushinda uchaguzi kuliongoza taifa hilo. Tupate taarifa zaidi na Ivona Kamuntu.
Robert Mugabe alikuwa waziri mkuu mpaka pale mfumo wa urais ulipoidhinishwa mnamo mwaka 1987, lakini kiongozi huyo akiwa na miaka 94 alitimuliwa katika kiti chake mwaka jana na jeshi pamoja na wafuasi ndani ya chama chake waliokasirishwa na hatua zilizoonekana kutoa nafasi kwa mkewe Grace Mugabe kumrithi nafasi yake. Wiki kadhaa kabla ya mapinduzi hayo ya kijeshi, Mugabe alimtimua kazi naibu wake Emmerson Mnangagwa. Lakini baada ya Mugabe kuwekwa pembeni, sasa chama cha ZANU-PF kinapeperushwa bendera yake na Mnangagwa kama mgombea urais. Kwa mara nyingine tena ni ZANU-PF na MDC vinaingia kwenye historia mpya hata baada ya kufa kwa aliyekuwa mpinzani mkubwa wa Mugabe, Morgan Tsvangirai, ambapo sasa Nelson Chamisa ndiye anaongoza muungano wa upinzani nchini humo.
It's clear that there are hazards.
Ni wazi kwamba kuna nyakati ambazo hazieleweki wakati mwingine, na tumesema Bwana Mnangagwa na ZANU-PF wanaandaa mkakati wa kuwahadaa matakwa ya wananchi na hata kufanya taifa lisitulie. Lazima tuwatahadharishe na lazima waonywe.
They must be stopped from doing that.
Waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi kutoka Umoja wa Ulaya na Marekani wamekaribishwa kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2002 nchini humo.
Kuelekea uchaguzi huo wa Jumatatu, tumezungumza kwa njia ya simu na Apataye Futaki ambaye ni mwenyekiti wa Tanzania wanaoishi huko nchini Zimbabwe.
Well, hali halisi ya Zimbabwe ni patashika kati ya ZANU-PF na rival wao MDC Alliance. Ndio hali iliyoko sasa hivi hapa Zimbabwe. Hakuna fujo, hakuna vurugu, watu wanafanya kazi. Kwanza hakuna hata polisi mitaani, polisi washaondolewa barabarani, hakuna traffic police. Yaani hali ni baridi kabisa, mbali na tatizo ile la bomu iliyopigwa Bulawayo, lakini hamna hali yoyote ya hatari.
Morgan Tsvangirai, mwanasiasa mkubwa kabisa ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa katika siasa za Zimbabwe, hayupo duniani hivi sasa, lakini chama chake kimeelezwa kuwa na nguvu kubwa bado. Hii unadhani inachangiwa na nini haswa? Wanatumia tekniki gani?
Sera anazotangaza, ajira kwa vijana, kurudisha hali ya uchumi wa nchi. Wana sera nzuri kusema kweli, kifupi sera zao ni nzuri. Katika vyama viwili hivi ambavyo vinakinzana kati ya MDC Alliance na ZANU-PF, ni kama viongozi wote wapo. Mugabe hayupo ZANU-PF, Tsvangirai ndio marehemu alifariki, kwa hiyo wote ni new blood, isipokuwa katika ZANU-PF yupo Mnangagwa ambaye amefanya kazi na Mugabe kwa miaka 55. Kwa hiyo wataalamu wa siasa, political analysts, wanasema waini ni ile ile isipokuwa imewekwa kwenye chupa mpya.
Vijana tumeelezwa kwamba ndio wameonekana kujiandikisha zaidi katika uchaguzi huu tofauti na chaguzi zilizopita. Nini kimetoa ushawishi huu mkubwa kwa vijana?
Kuna freedom of speech, kuna freedom of expression. Kwa hiyo kila mtu yuko wazi kuzungumza na kufanya analotaka bila kuwa na hali yote ya kuweza kumzuia. Nadhani hiki ndicho kitu hasa kimewafanya vijana wajitokeze kwa kasi sana.
Unadhani chama tawala kimepata upinzani mkubwa wakati huu kulinganisha na nyakati zilizopita?
Naweza kusema hapo ni kizungumkuti. Kwa sababu, kwa nini nasema ni kizungumkuti? Tuna siku tatu ili tuelekee kwenye uchaguzi. Rais mgombea wa ZANU-PF ambaye ni rais yuko madarakani Mnangagwa hayupo nchini, amekwenda South Africa kwenye mkutano wa nini, baadhi si kitu gani, yuko mkutanoni huko, na ambazo ni siku tatu za mwisho ambazo alitakiwa awepo, lakini sasa hatujui amejivunia kitu gani. Hata katika kampeni zinazofanyika sasa hivi, hiki chama MDC Alliance leo nadhani wana mkutano wao wa hadhara wa mara 80 tangu walianza kampeni mwezi wa pili, wakati ZANU-PF wana mikutano haijazidi hata 20. Hatujui wana kitu gani ambacho kimewapa kijeuri na matumaini ya kuweza kuwa watashinda uchaguzi.
Ni Apataye Fataki, yeye ni mwenyekiti wa Watanzania wanaoishi kule nchini Zimbabwe, Akizungumza na mwenzangu Fatma Nyangasa juu ya uchaguzi mkuu ambao utafanyika Jumatatu ijayo. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewaonya viongozi na wanasiasa huko mkoani Mbeya kuacha kuchafuana kwenye mitandao ya kijamii na kukemea tabia ya kuchanganya siasa na maendeleo. Vinginevyo serikali itasitisha kuleta fedha za maendeleo hadi watakapoweka pembeni tofauti zao. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya anaarifu zaidi.
Mama Samia ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wakazi wa jiji la Mbeya katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa Ruanda Nzovwe jijini hapa. Na ni baada ya kauli ya mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu kudai baadhi ya wanasiasa kuanza kufanya kampeni kwa mwamvuli wa maendeleo wakati serikali imepiga marufuku.
Tunatengeneza double standard. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba ujumbe huu ufike kunakohusika. Wakati wengine tunazuiwa kufanya siasa, wengine wanafanya siasa kwa uhuru, kwa kivuli cha maendeleo na kadhalika.
Mtakapokuwa mnachafuana chafuana, na sisi tutajiuliza mara tatu na maendeleo yataelekea kwengine. Kwa hiyo tunaomba sana dumisheni amani na utulivu mkoani Mbeya ili mtupe fursa na sisi kufikiria mambo makubwa ya kuyaleta ndani ya mkoa huu, lakini pia kuweka sifa njema ya nchi yetu.
Naibu Spika Dr. Tulia Ackson ameeleza kuwa yeye amekuwa mdau mkubwa wa kuchangia maendeleo, lakini anashangazwa na baadhi ya watu wanaosema anafanya siasa.
Katika juhudi hizo ambazo hazijawahi kuwa na chembe hata kidogo ya kisiasa, imeleta changamoto kwa upande wa wale wanaoyatafuta maendeleo pale yanapopatikana.
Katika mkutano huo pia imeshuhudiwa madiwani watatu kati ya wanne waliofukuzwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitangaza rasmi kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Madiwani hao ni Geoffrey Kajigiri aliyekuwa diwani kata ya Sisimba, Newton Mwatujobe aliyekuwa diwani kata ya Manga na naibu meya wa zamani David Ngogo aliyekuwa diwani kata ya Nsalaga ambaye alijiuzuru.
Maana yanaongelea mengi leo, unasikia tu hapo nizamu, kesho utasikia wamehongwa. Kesho kutwa utasikia walitaka kushikana mkono na wewe. Sisi tunataka maendeleo. Yoyote anataka maendeleo afanye kama naibu spika au Mwanjewa, tutamuunga mkono.
Na kwa sababu hiyo nilianza kufikiria Chama cha Mapinduzi nilichokuwa nakipinga mwaka 2015 ni chama kikoje leo? Ni chama tofauti kabisa leo.
Lakini pia katika hatua nyingine, makamu wa rais amezungumzia kuwa serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 14 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya jiji la Mbeya ikiwemo maeneo ya viwanda na barabara zake. Hata hivyo, ameutaka uongozi wa mkoa kusimamia matumizi sahihi ya pesa hizo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Dunia inatarajiwa kushuhudia tukio la kupatwa kwa mwezi usiku huu, ambapo wataalamu wanasema huenda mwezi ukapatwa kwa muda mrefu zaidi, ambapo inakadiriwa ni tukio litakalodumu kwa wastani wa saa 2. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
27 itasalia kwenye historia na kumbukumbu za dunia kutokana na kushuhudia kupatwa kwa mwezi, tukio ambalo wanatokea pale ambapo jua linakaa katikati ya mwezi na dunia katika karne ya 21. Hili ndilo tukio litakalodumu kwa muda mrefu zaidi la kupatwa kwa mwezi, ambapo kwanza tumezungumza na mhadhiri wa Chuo Kikuu Huria Out ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya anga, Dr. Noar Jiwaji, ili kufahamu hilo ni tukio la namna gani.
Sisi tunasema urefu huu ni kwa karne yote hii, haitatokea tena. Na kwa karne ya pili inayofuata ni katika mwaka 2123. Kwa hiyo ambayo ni miaka karibu 105 kutoka sasa, ambayo ni zaidi ya miaka 100 tuseme. Kwa hiyo watu wote ambao tupo hai nadhani hatutakuwepo wakati huo. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kwenda kufuatilia ule urefu, kuelewa urefu wa kupatwa na uzito pia. Pia ni umekolea kupatwa kwenyewe.
Mara nyingi hii huwa ni kama nadharia kwa wengi wanapokuwa madarasani wakijifunza, na hapa tumezungumza na mmoja wa wanafunzi kufahamu anachukiliaje tukio lenyewe.
Itatusaidia kutuelimisha zaidi, hata swali likitoka katika mitihani yetu tujue zaidi, apati tulivyosoma shuleni darasani, lakini tujue kinadharia. Tunajua dunia sasa hivi vitendo ndio zaidi kuliko nadharia. Ukiona vitendo zaidi, maana yake itakukumbusha, hata kama ukisahau, niliona mwezi umekuwa mwekundu, maana yake umepatwa.
Tumelazimika pia kufika Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kutaka kujua tukio kama hili linaweza likawa na athari za aina yoyote ile katika swala zima la hali ya hewa.
Hatutarajii kuwe na mabadiliko makubwa katika mifumo ya hali ya hewa kwa sababu safari hii umbali kati ya mwezi na dunia pamoja na jua ambavyo vinasababisha mabadiliko katika mifumo ya bahari, kwa maana ya bahari kujaa na bahari kupwa, haitarajiwi kuwa kujitokeza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu nguvu itakuwa ya mvutano haitakuwa na mabadiliko makubwa.
Tukio hili la kupatwa kwa mwezi linakadiriwa litaanza majira ya saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo mwezi utaachwa pale itakapotimu majira ya zaidi ya saa 6 za usiku wa leo.
Ni muda mchache sana umebaki kufikia tukio hilo. Fatuma, sio la kukosa. Unasema baada ya miaka kama 500 hivi ndio utashuhudia tena.
Sio la kukosa kabisa. Muda mrefu sana huo. Tugangamale tu tusubiri muda.
Kwa kutoka hapa ni mbio nyumbani kuwahi, kuwahi kama unavyowahi kombe la dunia vile.
Unakaa standby.
6% ya watu 5991 waliojitokeza kuchangia damu huko mkoani Geita, ambao ni sawa na watu 362 wamegundulika wanaugua homa ya ini na kufanya mkoa huo kusalia kwenye mikoa inayoongoza ikiwemo Arusha, Mbeya, Kilimanjaro na Mwanza. Licha ya kuongezeka kwa wagonjwa wanaokabiliwa na homa ya ini, lakini wananchi wengi mkoani Geita hawana ufahamu juu ya ugonjwa huo, kitu kinachohofiwa huenda kikasababisha kusambaa zaidi kwa ugonjwa huo kwa kuwa unaambukiza. Esther Sumila anatueleza zaidi.
Uchunguzi huo umekuwa ukifanywa na madaktari wakati wa zoezi la ukusanyaji wa damu salama kwa wananchi na kubaini ugonjwa wa ini kwenye damu wanazokuwa wamechangia pindi wanapopima magonjwa mbalimbali vikiwemo virusi vya ukimwi.
Sisi tunatoa wito kwa wananchi kwamba angalau watu wajitokeze wapime afya zao kuhusu homa ya ini. Maana utakapopima ndio itakupa jibu. Inawezekana ukasema kwamba mimi niko vizuri, kumbe siko vizuri. Na homa ya ini inaambukizwa kama jinsi magonjwa mengine yanavyoambukizwa ya ukimwi. Unaona? Kwa hiyo inaambukizwa kwa njia hiyo, na ndio maana tunasema kwamba tunapotaka kutoa damu lazima tuhakikishe kwamba tunampa mtu damu ambayo iko salama. Sasa hii hali imetutia wasiwasi sana. Lakini kwa sababu homa ya ini haijawa na tiba mpaka sasa, hakuna tiba isipokuwa tuna chanjo.
Aidha, katika kikao cha ushauri cha mkoa wa Geita, baadhi ya wajumbe waliweza kuhoji kuwa serikali imewekeza nguvu kubwa kwenye ugonjwa wa ukimwi na ina mpango upi katika kukabiliana na ugonjwa wa homa ya ini.
Je, serikali sasa hebu atupe majibu, chanzo chake ni nini na mkakati wa kuweza kukinga hili janga, kwa sababu wananchi wetu wanaumia wengi. Tunaomba tujue sasa tutajikinga vipi na ni mikakati ipi ambayo wamejipanga nao.
Unajua ukimwi imeanza siku nyingi, kwa hiyo imekuwa na wadau mbalimbali wanaoshughulika na hili, lakini ile haijapata mdau. Mdau ni sisi wenyewe, lazima tuwatangazie wananchi.
Katika mahojiano na naibu waziri wa afya Faustin Ndugulile amesema ugonjwa huu umeenea sehemu zote nchini isipokuwa mikoa ya Arusha, Mbeya, Kilimanjaro, Geita na Mwanza. Maambukizi hayo yanaonekana kuwa juu na walioathirika zaidi ni wale wanaojidunga sindano zenye dawa za kulevya.
Sisi kama serikali sasa hivi tumeweka utaratibu wa kuchanja watoto wote hepatitis B. Hiyo ipo na ni sehemu ya chanjo ya kitaifa kwa watoto wetu wote. Kwa watu wazima tumejielekeza zaidi kwa wale watu ambao wana athari zaidi ya kuweza kupata maambukizi. Si kila mtu yuko katika athari ya kupata maambukizi.
Baadhi ya wananchi mjini Geita waliozungumza na Azam News wamesema hawana uelewa wowote juu ya homa ya ini.
Binafsi kwa kweli sina elimu yoyote kuhusu homa ya ini, ni swala tunalisikia.
Angalia na jamii kubwa inayotuzunguka haielewi kiujumla kama ambavyo sijui mimi. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali na wataalamu angalau wapite watoe elimu kuhusu swala hili.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Mamia ya wafugaji wa jamii ya Kimasai katika kijiji cha Engaroji wilayani Monduli wameingiza mifugo yao kwenye eneo la msitu wa kijiji hicho unaomilikiwa na mtu binafsi, huku wakidai kuwa hatua hiyo inafuatia kukosa maeneo ya kulishia mifugo yao kutokana na yaliyopo kumilikishwa kwa watu wachache wenye fedha. Ramadhani Mvungi amefika kwenye eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Safari kutoka mjini Monduli hadi kwenye eneo la msitu ni takriban kilomita 30. Kituo hiki kimeshuhudia maelfu ya ng'ombe wakichungwa kwenye eneo la msitu Na wafugaji waliokuwa na silaha za jadi ikiwemo mikuki na sime wameonekana kando kando ya mifugo yao.
Tulipopangana sisi ni ardhi yetu, ni kuwalisha ng'ombe kwenye majani hii na kudai ardhi yetu mpaka kieleweke.
Wafugaji hawa wanasema zaidi ya hekari 5,000 zinazofaa kwa malisho zinamilikiwa na watu wachache ndani ya kijiji, huku wakilalamikia ushirikiano hafifu wanaopata kutoka kwa uongozi wa wilaya ya Monduli.
Sisi wananchi tunalalamika, alafu tuna hasira kali sana kwa sababu ya ardhi yetu inayotakiwa kuuzwa kwa watu wachache. Tuna miaka zaidi ya miaka 2 tunalalamika na ardhi yetu, alafu bado DC anakuja kwenye tukio kama hili, anakuja kwenda kwa boma ya mtu binafsi yule ambaye tunasema ni tajiri, anakuja pale, alafu tukiwaita sisi wananchi walio wengi haji.
Kama amekuja kwa amani ni amani, kama amekuja kwa fujo nasi tuko tayari. Kwa hiyo tumeshajiandaa kwa hilo.
Kituo hiki kimemtafuta kwa njia ya simu mkuu wa wilaya ya Monduli Idi Kimanta, ambaye anasema hana taarifa zozote kuhusiana na mgogoro huu.
Nenda kawaulize hao wamepata lini na mimi nimekuja lini wilayani hapa.
Baada ya kupata maelezo ingekuwa ni vizuri zaidi.
Nenda katafute habari, usikae ofisini, katafute habari, ubalance habari kwamba nimeenda huko nimekuta hiki na hiki na hiki.
Lakini DC, naomba kujua hilo tatizo unalifahamu, huo mgogoro unaufahamu?
Silifahamu.
Ni kama hali ya taharuki hivi ambayo inaonekana kuzuka hapa katika eneo la msitu wa Ngaroji, na tunaoshuhudia ni wananchi wanaofikia takriban kama 400 hivi wakiwa wamefika katika msitu huu kwa ajili ya kupata malisho ya mifugo yao, ambao mifugo inaonekana kwa nyuma kidogo hapa, na wanasema kwa sasa hawawezi kuondoka katika eneo hili hadi pale hatma ya kupatikana kwa ardhi yao watakapoiona kwamba inatendeka. Ramadhan Mvungi, Azam News, Monduli, Arusha.
Uonjaji wa kahawa pengine waweza kuwa ni taaluma mpya miongoni mwa wengi, lakini ni vyema ukafahamu kuwa ili kahawa iuzwe sokoni na hatimaye imfikie mlaji, sharti ionjwe ili kujua ubora wake pamoja na bei yake. Bodi ya kahawa nchini TCB ndiyo yenye dhamana ya kuonja kahawa na kuipa daraja ili hatimaye iuzwe kwa bei ya juu au ya chini. Mwandishi wetu Enos Masanja ametembelea maabara ya kuonja kahawa katika bodi ya kahawa huko mjini Moshi.
Huyu ni Bwana Desteri Mboya, mwonjaji mkuu wa kahawa katika bodi ya kahawa nchini TCB. Kwa takriban miaka 35 sasa amekuwa akionja kahawa iliyosagwa vyema tayari kwa kunywa. Hii ni taaluma kama taaluma nyingine. Mwonjaji hapa anahitaji kuvuta kijiko kimoja cha kahawa kwa ustadi ili aweze kupata ladha halisi, kisha atabaini ladha hiyo inafaa kuwa daraja lipi.
Mimi na uwezo wa kuonja vikombe 100 hata 1000. Kwa maana hiyo ninapoonja hii kahawa haiwezi, unacho umezi, unaonja tu unafikisha kwenye taste buds, baadaye inaingia kwenye memory, wewe akili yako umesha switch kwenye maonjo tofauti na experience ya ulimi wako una kipaji. Kwa hiyo unapofikisha kwenye taste buds unanusa, at the same time una test. Kwa hiyo sisi tunavyoonja huwezi kusema kwamba ukionja kahawa itakuchanganya kutokana na kwamba ukiondoa ukiweka nyingine unaipata hiyo inayoonja saa hiyo.
Hatimaye kahawa iliyoonjwa vyema huwekwa kwenye madaraja na ambayo hutumika kupanga bei, huku daraja la kwanza yani AA likipata hadi wastani wa shilingi 9,000 kwa kilo.
Kwa hiyo hii maabara, hakuna kahawa yote inauzwa nje ya nchi bila kuonjwa na bila kupita kwenye maabara. Na wao wa licensed buyers tunawapa sample kama hiyo tunayoonja, nao wanawaonja. Moja hapo ya sharti la kupewa leseni lazima uwe na mwonjaji ambaye ni qualified.
Uonjaji wa kahawa licha ya kuwa ni utamaduni wa kale tangu zao hilo lilipoanzishwa nchini yapata karne moja sasa, uendelezaji wa utamaduni huo umekuwa wenye tija kwa mustakabali wa wakulima.
Kwa mfano kama ile kahawa wakati wa kuiprocess ilishikwa na mtu ambaye ana perfume, ile harufu ya perfume itaonekana, itasikika. Au ile kahawa ilianikwa chini, harufu ya udongo itasikika. Inapangwa bei, inapangwa kwa kahawa Yenye muonjo mzuri, yenye daraja la juu, yani double A, yenye uzito wa kutosha. Hiyo ndiyo kahawa bora na ndiyo kahawa tunayozidi kusisitiza wakulima wetu waendelee kuitayarisha.
Azam News, Moshi.
Ni taarifa mwenzetu Enos Masanja nayo inakamilisha taarifa yetu ya habari, na tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Tumeongeza bilioni sasa hivi karibu 94.
Bandari yatoa tathmini yake ya utendaji pamoja na mafanikio mwaka 2016-2017 yaonesha kutetereka.
Kitabu hiki kimejaribu kueleza.
CAG mstaafu aja na kitabu cha uwajibikaji ndani ya kalamu isiyo na wino kunani?
Walikamatwa na jumla ya kuna misokoto ya bangi, yani tunaita kete 70.
Polisi Tabora yawashikilia wanawake watatu wakidaiwa kuwauzia bangi wanafunzi.
Na sasa ni ruksa kwa Rais Museveni kuendelea kubaki madarakani Uganda ama la.
Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kuandaa taarifa ya habari usiku wa leo, tunakushukuru kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Basi tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Muda mfupi ujao ni Mshike Mshike Viwanjani, utakuwa naye Fatma Chikawe. Usiku mwema, naendelea kuitazama Azam TV.